Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi na mwenyeji wetu hapa, viongozi wenzangu wote, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Na mimi nianze kwa kumpongeza sana Profesa Kilangi kwa nafasi hii ambayo Mheshimiwa Rais amekupatia ya kuwa mwanasheria wetu mkuu wa serikali. Jina la nafasi hii linaitwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini huyu mtu anakuwa ni mtu mwenye majukumu mengi humu serikalini, mengi mno. Nasema mengi mno kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali yuko kwenye mihimili yote mitatu. Ndio ofisa ambaye yuko kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, yuko mahakamani mpaka kwenye tume ya mahakama, yuko serikalini, ndio nyumbani kwenyewe kabisa, ndio mshauri mkuu wa masuala ya sheria kwa rais na serikali kwa ujumla na baraza la mawaziri, yuko bungeni, yupo sana, ndio mshauri wetu mkuu wa mambo ya kisheria kwa upande wa serikali, na akitoka hapa ataapishwa kama mbunge, na katika kamati za bunge zenye maamuzi yote makubwa na mazito ikiwemo kamati ya kanuni, kamati ya uongozi ya bunge, yeye ni mjumbe. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko kila mahali. Kwa kweli ni nafasi nzito, na huwa anajiuliza hata sio anapata wapi muda wa kufanya kazi zake, kwa sababu ni huku ni huku, kushtakiwa mahakamani ni yeye kila siku kwa niaba ya watumishi wengine wote wa serikali. Kwa hiyo katika kukupongeza pia nakupa pole, kwa sababu ni mtu mwenye majukumu mengi makubwa yametambaa kila mahali kabisa. Kwa sisi upande wa bunge tunakuhakikishia kukupa kila aina ya ushirikiano, tunakutegemea sana katika kutushauri na naamini kwa pamoja tunaweza kufikisha gurudumu hili mbali zaidi. Kama alivyosema Jaji Mkuu, kitu muhimu ni kwamba tunayo vision ya Mheshimiwa Rais ambayo tunategemea mwisho wa wiki hii atalihutubia bunge na kutupatia njia, roadmap yake ya miaka 5, lakini tunayo ilani ya uchaguzi na tunayo maono na uongozi mzima ambao tutaupata kutoka kwa Mheshimiwa Rais na kutoka kwa chama tawala. Na msingi mkubwa kama alivyosema Jaji Mkuu ni kuangalia namna ambavyo wananchi wa Tanzania watanufaika kwa namna mbalimbali, na kunufaika kwao kwa namna moja au nyingine lazima kuongozwe na kulindwe kwa kutungwa kwa sheria, kuhakikisha kwamba ziko sheria ambazo zina wanufaisha zaidi na zaidi na zaidi. Nimalizie kwa kupongeza tena kwa mara nyingine na kukuhakikishia kwa upande wa bunge tutakupa kila aina ya ushirikiano. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa hii.
Asante sana Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba katika nafasi ya mwisho uridhie nimkaribishe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mheshimiwa Jaji Mkuu, vyombo vya ulinzi na usalama na ndugu zangu viongozi, salamu alaikum. Kwa upande wangu Mheshimiwa, naona viongozi wameshasema, wameshampa ushauri mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze tu kwa kuteuliwa tena katika nafasi hii. Waswahili wanasema imani huzaa imani. Ni imani uliyoionyesha katika utendaji wako ndio imempa imani tena Mheshimiwa Rais akuchague tena.
Kwa hiyo ni mategemeo yangu, matarajio yangu kwamba imani hii itaendelea, na kama walivyosema wengine, wewe unazunguka kote ndani ya serikali nzima, vyombo vyote vitatu vya dola. Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema, na kama walivyosema wengine, kukupa ushirikiano pale utakapohitajika. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais.